Ambayo tulikuwa tukiisubiri kwa hamu sana,
Kwani ndiyo siku tunafanya mahojiano na mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm. Karibuni, Mungu awabariki.
Amen. Karibu mtumishi Jovin, tunafurahia tuzungumze nawe siku ya leo.
Asante sana ndugu watangazaji, nina furaha pia kuwepo katika kipindi hiki kwa mara nyingine tena. Na naamini nimebarikiwa, ninahisi ndani yangu. Ndiyo.
Mtazamaji anatazama kwa mara ya kwanza, angependa kukufahamu kwa majina yako.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Mtumishi Jovin. Naitwa Mtumishi Jovin kutoka katika huduma ya Gospel Alarm.
Unaweza ukatuelezea kwamba Gospel Alarm ni nini kwa niaba ya watazamaji?
Ni swali zuri sana ndugu mtangazaji. Gospel Alarm ni huduma ambayo inaenda katika mfumo wa online, au naweza kusema kwamba Gospel Alarm ni huduma ya kimtandao. Ni huduma ambayo inatoa huduma zake kwa njia ya mtandao. Ni huduma ambayo inatoa neno la Mungu, ushauri, maombi na maombezi kwa njia ya. Lakini baada ya hapo watu wengi wanashinda kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kama watu wanashinda kwenye mitandao ya kijamii kwa muda mrefu zaidi, sasa ndipo hapo shetani anaweza akatumia huo muda kuwakamata watu. Sasa kama shetani anatumia muda wa kuwakamata watu, hivyo hivyo Mungu naye kaweka mtego wake kwamba Gospel Alarm iwe ni sumaku ya kuwakamata hao watu wanaoshinda kwenye mitandao ya kijamii, kukamata nafsi zao, kuwaleta kwa Kristo na kuokoa maisha yao.
Kuna tetesi zinasikika ya kuwa unatafuta umaarufu mitandaoni. Je, ni kweli? Unaweza ukatueleza kuhusu hilo?
Hilo swali ni la mtego sana. Hilo swala la kutafuta umaarufu, mimi naweza nikasema kwamba kwa kweli sio kwamba ninafanya hiki kitu kwa ajili ya kutafuta umaarufu. Umaarufu sawa, unaweza ukaja, si ukatai, lakini umaarufu unakuja baada ya kufanya kitu kwa usahihi zaidi. Kwa mfano Yesu Kristo jinsi alivyokuwa akifanya huduma yake, alikuwa hatafuti kuwa maarufu, wala alikuwa hana mpango kabisa wa kuwa maarufu. Alikuwa hana mpango kabisa wa kuwa maarufu, lakini umaarufu ulikuja baada ya yeye kuwa amefanya kile kitu kwa usahihi. Umaarufu utakuja tu. Hata Mungu mwenyewe ni maarufu. Kwa sababu gani? Yeye amefanya na anaendelea kufanya mambo yake kwa usahihi. Kwa hiyo watu wanaposema kwamba ninafanya hii huduma au ninafanya hii huduma ya Gospel Alarm ili kutafuta umaarufu, sidhani kama ni jambo sahihi. Mimi nafanya kwa sababu ni kazi ya Mungu. Mungu ameweka ndani yangu niifanye.
Unadhani ni changamoto gani zinazokufanya usiendelee na huduma ya Gospel Alarm?
Ndio. Ndugu mtangazaji, naweza nikasema kwamba changamoto sawa ziko nyingi. Changamoto ni nyingi ambazo zinaweza zikasababisha. Of course utakapofanya chochote kile ambacho ni chema, ambacho ni kizuri, ambacho kinaweza kikaonyesha mafanikio, lazima changamoto ziwepo hapo katikati. Changamoto zipo na nyingine naendelea kuzungumza na Mungu, anaendelea kuzitatua. Lakini changamoto nyingi ambayo naweza nikajaribu kushare na mtazamaji anayenitazama, ambapo hata yeye akitatua hiyo changamoto au akijitoa katika kutatua changamoto, na yeye pia atapata baraka. Sasa hiyo changamoto naweza kusema ni Ni fedha. Kwa kweli vipindi hivi vinahitaji fedha, vinahitaji pesa kufika hewani. Hata hapo tulipomfikia mtazamaji, pesa inatumika tunapoenda. Unajua huduma ya online ni pesa tu inatumika. Pesa inatumika. Kwa hiyo hii ndio changamoto ambayo naweza nikashare na mtazamaji, na yeye akijaribu kutatua changamoto nadhani ataweza kubarikiwa sana. Asante sana mtangazaji.
Na ungependa kuambia nini watazamaji wa Gospel Alarm, wapenzi wa Gospel Alarm? Ungependa kuambia nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi watazamaji wa kipindi cha Gospel Alarm, nadhani ningependa kuambia jambo moja kwamba tuendelee kufuatana katika kipindi cha Gospel Alarm, kwa sababu huku ndiko Mungu amewekeza ile kuwaponya watu, kwa sababu watu wengi kama nilivyosema wanashinda kwenye mitandao kwa muda mrefu. Sasa ukishinda kwenye mitandao unaangalia vitu ambavyo havifai, lakini
Kuna vijana wengi.
vijana wengi sana, watu wengi wanaoshinda kwenye mitandao, asilimia kubwa sana ni vijana, na shetani anakamata vijana kwa asilimia kubwa sana. Shetani akikamata kijana, maana yake amekamata taifa la kesho, taifa lijalo, ndio.
Yes.
Sasa wapenzi watazamaji, ningependa kuambia kwamba tufuatane katika kipindi cha Gospel Alarm, tuendelee kufuatana. Kuna mafundisho mazuri sana utayapata mtazamaji, na Mungu na uhakika kabisa atakubariki. Asante sana watangazaji. Ndio.
Naam, tulikuwa na mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm, ambacho hiki kipindi kinajishughulisha na mahubiri mbalimbali. Na mtumishi Jovin, je, watu wakitaka huduma zako, huduma mbalimbali, maombezi, au wakitaka kuchangia, kutoa sadaka, wanaweza wakatumia namba gani au mawasiliano zaidi?
Asante sana, ni swali zuri, swali zuri sana. Ningependa kusema kwamba kwa ambaye atapenda kuchangia huduma hii, namba inapita hapo chini ya skrini yako. Tazama chini ya skrini yako hapo kuna namba hapo inapita, utachangia huduma hii na Mungu atakubariki sana. Lakini pia tunaweza tukafuatana kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube. Ingia YouTube, andika Gospel Alarm, utaweza kukutana na masomo mazuri. Ingia Facebook, andika Gospel Alarm. TikTok vile vile andika Gospel Alarm, utapata mafundisho mazuri sana na Mungu atabariki sana mtazamaji. Asante sana mtangazaji.
Amina.
Ndio.
Naam, tulikuwa na mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukaangalia namba zilizopo chini ya skrini yako. Naam, tulikuwa na mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm. Ulikuwa nami mtangazaji Beatrice Kinyonge, lakini pia sikuwa peke yangu, nilikuwa na
Lia naitwa Lydia Jafet. Natumaini mmefurahia sana hichi kipindi cha Gospel Alarm. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Tumefikia tamati, ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Gospel Alarm. Unaweza kutufuatilia katika vipindi vijavyo na Mungu akubariki. Ukiwa na huduma ya mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm. Ukitaka huduma zaidi, maombezi, ushauri au ukitaka kuchangia katika huduma hii, wasiliana nasi kupitia namba zilizopo chini ya skrini yako.
Lion of Judah.